Yes, mtazamaji wa BoiPlus TV, karibu katika mahojiano mafupi. Tunakwenda kupiga story mbili tatu na afisa habari wa timu ya Azam FC Thabiti Zakaria, kwa jina la kazi akijulikana kama Zaka za Kazi. Na hii yote ni kuelekea katika fainali ya Kombe la Mapinduzi inayochezwa hapa Zanzibar katika uwanja wa Amani. Nikukumbushe tu timu ambazo zimeweza kufanikiwa kuitinga katika fainali hizi ni Azam FC pamoja na Simba Sports Club. Zaka, habari?
Salama salimini, Zanzibar ni njema, atakaye na aje, walioshindwa wameondoka, bye bye. Wasalimie wanakoenda.
Mbona umeanza na madongo?
Hapana, ni salamu tu, ni salamu ya Kizanzibari.
Kwani una uhakika zinawafikia?
Boiplus inafika sehemu kubwa sana ya dunia. Najua watu walioko Cuba, walioko wapi watapata salamu zao tu kwamba tunawasalimia sana siku kwenye Mapinduzi Cup na tumesherehekea miaka 58 kwa raha, kwa amani na utulivu.
Zaka, vipi maandalizi kuelekea mchezo wa kesho, fainali ya Mapinduzi Cup dhidi ya Simba?
Ya, maandalizi kwa kiasi kikubwa yamekamilika. Tumefanya mazoezi ya mwisho asubuhi ya leo na sasa hivi wachezaji wanapumzika katika bustani nzuri kabisa ya hoteli kubwa kuliko zote Tanzania, Verde, wakipata upepo mzuri kabisa na mambo madogo madogo ambayo mwalimu anamalizia touch ndogo ndogo zile za tactical za kimbinu, baadaye wawe tayari kwa mchezo.
Labda kuna wachezaji ambao kesho hawataweza kuwepo katika mchezo huo kwa sababu mbalimbali, aidha ni wagonjwa au kuna labda tatizo tu lolote litakalomfanya mchezaji asikuwepo kwenye mchezo wa kesho.
Ya, tuna wachezaji wanne ambao watakosa mchezo wa kesho na ni muhimu sana hawa wachezaji. Tuna Pascal Msindo, cheza vizuri sana nusu finali, lakini alicheza na majeraha, alikuwa kidogo na maumivu kwenye kifundo cha mguu. Ile mechi kamuongezea maumivu, kimejaa kifundo cha mguu. Tuna Abdallah Heri Sebo na yeye ana kifundo cha mguu. Shabani Chilunda goti, golikipa Ali Suleiman Salula, Ahmed Suleiman Salula naye anaumwa. Kwa hiyo tuna watu wanne kimsingi ambao tutawakosa kwenye mchezo huu. Wadada, Nicholas Wadada na yeye anaumwa. Salula kidogo amerudi anafanya mazoezi, lakini Wadada hajafanya kabisa mazoezi. Nicholas Wadada. Kwa hiyo tuna shida hiyo, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu inshallah.
Haiwapi wasiwasi kuelekea fainali, kwa sababu mchezo wa kesho kishachezwa ndio hivyo, aliyeshinda anachukua kombe. Nyie kuwepo kwa majeruhi haya haiwapi wasiwasi?
Hapana, sisi hatuna wasiwasi hata kidogo, kwa sababu watakaochukua nafasi za hawa wataifanya kazi vizuri sana, kwa sababu tunaamini sisi bench naona kwa uwanjani wako sawa. Wa bench akiwa tayari wakati wote kutumikia timu anatoa kila alicho nacho kwa 100%. Aliyoko ndani akiumia, wa bench ataingia, kazi itafanyika kama kawaida. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote. Tusubiri mchezo tu na tuone mbungi, pila iriza, pila chocolate, pila vanilla, pila Mogadishu. Yani ni hatari.
Na wao wanapira biriani, wanapira mapilau pilau na manyamanyama
Okay, tuone nyama ya nini ambayo wameweka, sije kachacha ikachacha alafu ikawa shida, lakini kiukweli ukizungumzia ngamia, sijui ukizungumzia nani, hakuna mtu anayejua kula ngamia, kula nini kama Msomali.
ya ngamia.
Maana Msomali ndo yani ndo yani mpaka mwisho. Kwa hiyo na Msomali tunaye sisi. Kwa hiyo inshallah tutaona itakavyokuwa.
Juzi bwana, baada ya mechi ya fainali, nusu fainali kati ya Simba na Namungo, nilipata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Simba Ahmed Ali, akasema kwamba hakuna kitu kinachowakera kama neno historia, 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 kwa kuwa nyie Azam FC ni mabingwa wa tuseme wa kihistoria, mmechukua mara nyingi kombe hili la Mapinduzi Cup. Wao wanataka kulevel aggregate, wakichukua ya kesho kama wakichukua, lakini itakuwa wamechukua mara ya 4 na mwakani tena kuja kuchukua mara ya 5, wana level aggregate, waanze sasa kuwakimbiza.
Kama yawezekana anakerwa, unajua labda hamkumuelewa Ahmed Ally. Anavyosema anakerwa na mambo ya historia, sio kwa maana kwamba si ubingwa wetu unamkera. Anakerwa na yeye timu yake inayofanya vibaya kwenye haya mashindano. Kwa sababu sisi tumewafunga wale kwenye fainali mbili. Tumewafunga fainali ya 2017, goli lile alifunga Himid Mao, yuko pale katikati ya uwanja hapa, katikati ya uwanja. Aliachia shuti inaitwa Mama Mkanye Mwanao. Ndio mwaka ambao Mama Mkanye Mwanao imeanza kusikika. Ilitokea pale katikati ya uwanja. Ilipigwa kule ikaenda kule kataka kungoa goli lile.
Kwa sababu zile nguzo zilikuwa zile nyavu imefungwa vizuri kwenye nguzo na hazikuchanika. Kwa hiyo ikataka kungoa goli zote liondoke na goli. Ikabidi mpira usimame uanze kushindilia goli vizuri. Wao tumewafunga. Tukaja tukarudia kwenye fainali ya 2019 Pemba kwenye uwanja wa Gombani, tukawafunga tena. Mudathiri Yahya alipiga shuti, lile shuti vitu vingine kusema vinakuwa namna gani, lakini kimsingi ni kwamba anataka kuua kipa. Kipa kabidi apishe, aliogopa yani wakati mpira unakuja ulikuwa unavuma, unakuja na upepo mkali, akakimbia goli, tukachukua ubingwa sisi. Sasa hii ndio historia ambayo yeye haipendi. Yaani usifikiri kwamba hapendi sie kwa mabingwa, sijui akisikia inamkera, akikumbuka yale mashuti ambayo anataka kuua makipa wao ndio inayomkera mno. Kwa hiyo mimi ninachomuomba tu avumilie, ndio mpira ulivyo. Kama kuna mtu, kwa sababu sisi wachezaji wetu wanakula wanashiba vizuri hivi unavyoona wako Verde, wao wako Uswahilini sijui wapi wamejificha Uswahilini wapi huko sijui. Sasa wachezaji wanatoka Verde wamekuja hapa Mpanda Iriza, hawajakaa kwenye magari yenye utata utata. Unajua magari mengine yana utata utata kidogo, lakini wao wamekuja kwenye Iriza safi kabisa. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Kama kuna kipa wao atapigwa shuti, kwa usalama wake tu apishe, kwa sababu kuna hata kwenye ligi hivyo hivyo tutaka tuue kipa. Tulipoteza mchezo lakini tutaka kuua kipa. Hata msimu uliopita tutaka kuua kipa pale pale tena pale Taifa. Kwa hiyo tunawashauri tu makipa wao wanakaa pembeni kidogo, ukiona shuti kubwa, haya maisha yanaendelea. Huu mpira sio kwamba eti Mapinduzi Cup inafanyika leo basi ndio mwisho wa dunia. Wewe kama kipa ukiona shuti kali pisha, liwe goli, utadaka siku nyingine. Maisha si yako mengi tu. Ili kombe la Mapinduzi liko mwaka huu, hii lipo, yani halitoisha, Mapinduzi hayatoisha, yapo tu kila siku. Na mpira upo tu, wewe utakuwa, utastaafu, atakuja mwanao, atakuja kudaka, kwa nini ufie kwenye mechi moja? Kwa hiyo mimi ningewashauri wachezaji wetu wanataka kupiga mashuti makali sana, kwa sababu ndio timu ambayo sisi tunaitumia kujaribisha mashuti yetu. Kama unakumbuka shuti la Nado pale uwanja wa Mkapa, tena ilikuwa la mguu wa kushoto lile. Nado mguu wake anatumia kulia, lile ilikuwa la kushoto, akataka kung'oa goli na yeye pale. Umeona Kola alichokifanya pale siku ile. Kwa hiyo ni yale yale muendelezo wa mambo yale yale. Ningewashauri makipa wao waangalie kesho. Sije kwa dhahama hapa afu kaanza oh, Azam hawana roho nzuri, Azam wanasababisha matatizo. Tunasherehekea Mapinduzi bwana, sisi hatusherehekei kifo cha mtu. Kwa hiyo
Kwa hiyo mara ya sita kesho.
inshallah tutachukua ubingwa kwa mara ya sita.